0683802966. Tuko hapa kwa ajili ya kufanya wewe uenjoy, lakini pia usikilize muziki mzuri wa Bongo Flava. Mose IYOBO yuko hapa, yupo na Vibonge Gang, tuko vizuri. Hatimaye tumepata mtetezi, ni safi, inapendeza. Tuko vizuri sana. Mose, mambo vipi?
Mimi bwana poa sana.
Uko vizuri?
Asante sana.
Ah, yeah. Jamani, sasa hivi ukiingia Instagram, clip moja ya pili ni dance. Clip moja ya pili ni dance. Mwanzoni kama vile walikuwa kama vile watu wanachukua sio sana, lakini sasa hivi watu wameikazania sana. Mabadiliko haya ya dance, naongeleaje Mose?
Mimi nafikiri wakati umefika. Unajua kulikuwa kuna miziki mingi zamani ilikuwa inafanya vizuri, lakini kulikuwa kuna taarab na nini, ikaja miziki ya band, kulikuwa kuna mabendi kama Twanga Pepeta na nini, ghafla katokea zake Bongo Flava, Bongo Flava ukaja kazaliwa Singeli na nini.
Yeah. Ndio.
Sasa nafikiri wakati umefika wa dance sasa hivi, kama unavyoona madansa wanaimba na nyimbo zina hit. Yaani sasa hivi ni wakati wa dance, yani hata ufanye kitu kidogo tu watu wanakiangalia na wanakipokea. Kwa hiyo ni wakati sahihi umefika kabisa, wakati wetu.
Inapendeza.
Na maana kuna madansa vibonge pia siku hizi.
Oh yeah. Safi, tutaingia huko na mambo atakuwa mazuri.
Yes.
Lakini kingine ambacho nakiona, hongera sana kwa ile ambayo unalifanya la ngoma za zamani kucheza na kufanya zile vitu ambazo unaziona huko Instagram.
Asante sana. Asante sana.
Wana appreciate, wanapiga simu like kupost, kurepost kitu ambacho unakifanya.
Yeah, wanafurahia sana. Yani kuna siku nilipigiwa simu na brother Soggy Dog ambayo namba yake sikuwahi kuwa nayo wala sikuwaza kama hata nipigia. Kanipigia, bwana mdogo wangu vipi, akujitambulisha sana, nikaa nasikiliza tu naye anaongea. Akanambia mimi mzee wa zamani bwana Soggy Dog ataka ugonge nyimbo yangu. Nikamwambia limeisha hiyo bro, swala dogo sana.
Okay.
Yeah, ikawa ni watu wanafurahia nafikiri kile ninachokifanya na mimi wananipa moyo. Na kwa kila siku nazikumbuka nyimbo zao.
Safi.
Tunaua pale.
Inapendeza.
Hata Mose IYOBO Kunambi.
Anaitwa Mose IYOBO.
Mzee Kunambi tuko naye hapa live, si ndio?
Okay.
Unanielewa. By the way, shout out kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameinspire vijana wengi sana kudance au vipi bana.
Nakuelewa. Kabisa.
Back in the days nilishasikia kwamba Diamond alishawahi kukupa ngoma, yaani iwe yako. Yaani kama kitu ambacho anakifanya sasa hivi vijana wengi, wewe ulisha kublessiwa kitambo hiyo ukawa bwana Bigi achana naye bwana. Ni kwamba uliogopa at that time kwa sababu ilikuwa inaonekana ukijihusisha na mitikasi mingine Wasafi kazi una, au ilikuwa ni nini?
Amna, alinipa nyimbo afu ilinishinda. Ilikuwa ni nyimbo ya kuimba sana. Unajua miaka hiyo tofauti na sasa hivi. Sasa hivi unaimba kidogo tu beat inakuwa refu, maisha yanaendelea. Ilikuwa ni nyimbo ya kuimba sana, yani nikuimbie alafu nikaona bro, mbona unaniingiza chaka? Siwezi kuimba hivyo, mimi niache.
Ya mapenzi ama ilikuwa ni ya kupenda?
Ilikuwa ni ya mapenzi.
Oh yeah.
Yaani kuimba sana kama kamwambie vile. Nilimwitikia tu bro nitaua afu nikapotea.
Hata kidogo.
Isingewezekana kwa kweli. Yeah.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini yeye aliona wewe hii ngoma unaweza kaimba wewe, au kumuuliza pia hilo?
Alikuwa anatamani na mimi niwepo kwenye muziki kipindi hiko, yani alikuwa anaona kama tutadansi mpaka lini. Unajua kuna ile wazazi wetu pia wana hizo kitu, tutacheza mpaka lini? Kumbe hii ni kazi ambayo inaweza kafungua milango mingine na maisha yakaendelea.
Yes.
Sasa brother alikuwa katika kundi la watu. Kwa nini usiimbe? Unajua ukiimba utatoboa. Nikamwambia bro, mimi natoboa huku kwa utoamini.
Oh yeah.
Tupo hapa.
Ndio.
Shika.
Ndio.
Kama mnavyosema tasnia ya kudance imeshakuwa kubwa, yani sasa hivi sio story tena, yani ni ajira, watu wanapata pesa na heshima vile vile.
No.
Yeah.
Hivi mna umoja, mna sio niite nini?
Chama cha madensi.
Mna chama ama mnafanya vipi nyinyi kazi, mnawasiliana vipi, mnatatua vipi matatizo yenu, ama mnavimbiana au mnaishi vipi? Bana, kwa sababu sasa hivi ishakuwa rasmi tena.
Kabisa.
Kuna mikopo serikalini, kuna mambo mengi sana.
Maneno ni mengi.
Kweli, kweli, kweli.
Mnaishi vipi nyinyi?
Makundi yapo. Makundi yapo, yani kwenye hapo kwenye kuvimbiana hapo. Makundi yapo. Kuna wale wakina fulani, sisi ni wakina fulani, hatuwezi kuongea na wakina fulani, lakini hatuwezi kuconnect na wakina fulani.
Da.
Hiyo ipo, lakini sio usoni, ipo chini kwa chini. Ukiangalia tunajua kabisa hapa mimi siwezi kusogea hapa.
Yeah.
Wala hawezi kunipokea. Ile ipo, lakini chama pia kipo. Chama kipo nafikiri, ila wale BASATA wanamtambua mtu mmoja tu, ni Super Nyamwela. Wale wanamtambua yule.
Mwamba kabisa.
Kwa yule pale pia ana watu wake ambao anawatambulisha kule, ila chama kipo.
Yeah.
Nafikiri ni sisi tu wenyewe kujiswitch na kuwa pamoja, tushikane, tujiunge kwenye hicho chama, serikali tutambue. Yani tupo makundi makundi tofauti, yani tupo kwa umoja ule kama watu wanavyoona nje, kuona labda mimi niko na kundi la watu wengi, lile kundi la watu wengi mimi nikampigia mwanangu yule pale, akaja na watu wake watano, watu watano mimi sijawapigia, akawapigia
Yeah.
Yeah.
kwa bado kuna shida shida kidogo.
Lakini unahisi pana umuhimu huo kulingana na uhalisia wa mambo ulivyo sasa hivi, ama hivi tulivyo fresh ndo vitu vitakuwa poa zaidi?
Yeah.
Hivi kama ndio iko sawa. Hivi kama ndio ipo sawa, kwa sababu inaleta chachu fulani hivi, inaleta chachu ya hii kitu.
Yeah.
Kama akifanya mtu mwingine kitu fulani haiwezekani, ngoja nifanye zaidi yake.
Oh yeah.
Yeah.
Inapendeza.
Okay, na nataka unifahamishe kitu kingine Moze, unaweza kudance kwenye jukwaa tofauti na la Diamond au tofauti na msanii Diamond Platnumz? Kwa maana ya utaona pana mtu kama Msami atadance kwa artist huyu, kesho ana dance kwa artist yule. Gigs zinavyokuja ndivyo ambavyo anavyozipokea.
Okay.
Wewe binafsi kwako hili unalifanya ama linawezekana?
Naweza kuperform sehemu yoyote, lakini isipo kwa msanii.
Sio nyuma ya msanii tofauti na Diamond.
Sio nyuma msanii, lakini peke yangu na timu yangu naweza kuperform kokote vile. Kokote nakuja kuua, lakini kwa msanii ni kwa Simba tu pale.
Kwa nini haiwi kwa msanii mwingine tofauti? Ni kipi kinashindikana hapo?
Nafikiri mimi nimejitengeneza hivyo kwamba nipatikane tu pale, huko kwengine tusije tukabishana Kiswahili afu unajua tena kwa wanadamu ndugu zetu tunaanza kupata vichwa tena.
Maokoto sio mengi kwengine.
Kwa hiyo ili tusifikie kutofautiana kauli, bora nisiwe nafanya.
Okay.
Yeah.
Lakini mkataba unakuruhusu kufanya hivyo.
Yeah, inaruhusu kufanya kokote. Ni mimi sasa ndio.
Kudance kwa msanii mwingine.
Yeah.
Okay.
Sasa ni mimi kuona tazenguana huko.
Hivi nataka nifahamu leo, ni rahisi kwa msanii, I mean kwa dance ambaye yupo ana dance kwa msanii official kutoboa, kwa sababu kuna wengine ambao tunawaona katika hao makundi na wasanii wengine si rahisi wao kung'aa kwa sababu hao katika msanii official.
Yeah. Kuwa na msanii inasaidia wewe kufika. Yaani kufika mjini, Waswahili wanasema kufika mjini inasaidia kwa sababu kwenye video zake atakuwa anaonekana, kwenye matukio yake yanaonekana. Ni tofauti na ukiwa mwenyewe. Hii kazi ni ngumu sana, yani mpaka mtu ajue wewe ni dancer inabidi ufanye kazi kubwa sana. Yani video unafanya mara kwa mara, lakini wewe unafanya hizi challenge pia nyimbo zikitoka na yani unatumia nguvu kubwa sana kufika. Ila ukiwa na msanii inakuwa rahisi kwenye matukio yake, kwenye videos, kwenye nini, hata kwenye interviews, ile inakuwa rahisi pia kujulikana.
Yeah.
Kwa kuna tunao vibonge hapa msiosahau jamani.
DJ Sama yuko hapa.
Sawa. Okay.
Tulia tumalizane na CEO wa Vibonge Entertainment afu tumalizane sasa na wenyewe. Kuna siku nakumbuka ulikuwa umeenda na Diamond kwenye show. Ilikuwa ni kama sikosei ni Paris kitu kama hiyo. Ukawa umepost kupitia Insta story yako ukasema kwamba da, namshukuru Mungu na dance kwa Diamond, ndio maana this time unaona tunakula bata tuko zetu Paris. Isingekuwa hivyo na mimi ningekuwa na shota bata. At that time Chino alikuwa na shota bata. Watu wakasema kwamba ni kama umemdiss sana Chino kwa sababu hapo ndo alikuwa anaanza yani kublow up na kuwa moto.
Yeah.
Watu wanaona kama Mose Iyobo amekuwepo kwenye industry muda mrefu zaidi, so this time wanaona kama majanja mbona kama wanaanza kutuzidi sasa hivi. Hiyo inakuwa inakuumiza kweli.
Hapana, mi kwanza nawapenda sana. Nawapenda sana wakina Chino, Sami, yani watu walo twist, yani kutoka kucheza kwa, yani mimi nawapenda sana. Kwanza nawafurahia sana kuona wamejaribu. Ile post nilipost kabla Chino hajasema ana show. Ilikuwepo yani. Alafu baada ya Chino kusema na show, zile page za Miyeyusho Gang zikachukua zile zikachanganya, lakini mimi sikuwa namaanisha eti nikamuue Chino, siwezi, yani siwezi, sio kitu kizuri alafu. Ya, sio kitu kizuri.
Lakini hiyo kwa upande mfano mtu kama Chino akiiona hiyo anaona kama blaza kwa mbona kama inawezekana yeye hajaiona time hiyo ulivyokuwa umeweka.
Alizungumzia
Yeye anakuja kuiona kwamba kwa blaza kama au unahisi watu wanapenda nyinyi mkwaruzane mwe mna vita.
kwenye Miyeyusho Gang huko.
Yaani kwenye mafanikio watu wanapenda nyinyi mwe mna vita.
Waswahili wako hivyo. Wewe unapotaka kutoboa wanakutafutia adui yako tu.
Yeah.
Na anaweza asiwe adui wakamwaduisha. Anaweza asiwe adui. Ile post nilipost bwana kabla Chino hajasema na show, na alivyosema na show watu wakaiunganisha. Nafikiri atakuwa alichukulia vibaya. Afu mimi sikuwa namaanisha kabisa, kwa sababu nilipigiwa simu hata na madansa wengine. Kana mbona unamwataki kidogo, kama mimi simwataki hiyo. Aliyeiunganisha ndo kazingua. Na ili iishe ilikuwa ni kunyamaza vile vile. Ningekuanza kuiongezea, yani kuiongelea vile. Mtu anaona, bro umepanic, kumbe ulimaanisha.
Mnawasiliana?
Na Chino, Simwa alikuwa kwenye event yangu. Angekujaje pale mzee wangu?
Yaani nataka nijue sasa pale, yani baada ya watu kusema kwamba nyinyi mmegombanishwa. Yaani siku sasa ndo mmepigana simu sasa. Blaza, ile ilikuwa uongo ile au mlikausha tu hivyo hivyo?
Alikaushiwa hivyo hivyo. Kipiga simu naongea vitu vingine.
Oh yeah,
Basi huo ndo
Vya muda huo.
inapendeza. Huo ndio utaratibu.
utaratibu.
Utaratibu unaenda kabisa.
Na ndo mambo yanavyoisha hivyo. Kiutu.
Moze, kuna kingine ambacho nataka nikuulize mimi. Unahisi bado unahitaji support ya wasanii kwa sababu hawa madancers wengine ambao wanafanya dance like Chino lakini pia Msami, wao imekuwa Wao kupata support kwa sababu wanakutumia tu link. Oya, share bwana ngoma yangu hiyo mpya na vitu vingine kama hivyo. Wewe kwako wewe unahisi unahitaji bado support ya wasanii?
Hapana. Nilipofika natakiwa kukimbia mwenyewe. Umenisaidia kutembea, sasa nilipofika natakiwa nikimbie mwenyewe. Yaani hapo nilipofika kama vile nimeanzisha zile events za dance, natakiwa zile ziendelee, yani ziwe na mwendelezo kila leo ili tupate vipaji vingine. Yaani nilipofika naweza kukimbia mwenyewe. Wao inatosha waliponifikisha.
Inapendeza.
Nawashukuru sana.
Kusema za ukweli, sipendezwi na yale ambayo nayaona mtandaoni nikipita.
Kuhusu nini?
Nikasikia Kusah akasema Mose Iyobo hivi. Mose Iyobo kasema Kusah mimi nina mtoto kama yeye vile vile. Yaani nikiona hiyo mtandaoni nakuwa na feel kama sasa huyu blaza mbona kama haya ni jambo la kukaa tu hapa kama ambavyo lilisha lile la Chino wakazungumza likaisha, yani au likaushiwe tu hivyo, kila mtu afanye tu mitikasi yake.
Mitikasi yake.
Kwani sifike pahala wewe na Kusah kila mmoja akafanya mitikasi yake.
Alafu Mose anaonekana ni kijana mpole tu, sijui ni nini.
Kila mtu aende tu na mitikasi yake kwamba bana wewe kule ukifika maskani kwako kule unakaa na mtoto wangu. Bana mtoto wangu pia na weekend anakuja maskani. Unajua zile. Kwa nini sifike pahala mkakausha kuliko hii kuja mtandaoni huyu akasema hili, huyu akasema hili, kwa sababu inakuwa baadaye watoto wanakuja wanaona kwamba kumbe madingi wenyewe wanakuwa wanazinguanaga.
Kama kina baba. Oh yeah.
Hamna bwana. Mimi sina shida nao kabisa. Kabisa, yani sina tatizo nao. Ni vile tu unapokuwa kwenye interview anayekuuliza anakuuliza kwenye njia gani. Ndio maana yale majibu huwa yanatoka. Lakini mimi sina shida nao, yani wafanye wanavyotaka kufanya na huyo mtoto wafanye tu. Yeye anajua baba yake nani. Yeah, mimi sina shida nao kabisa. Yeah.
Hilo ndo kubwa.
Oh yeah. Hilo safi. Hapo hapo kuna alafu ndo vibonge unasikia? Mambo binafsi kaka unahitaji vibonge.
Sawa. Vibonge wanangu wako pembeni hapa nao. Bana.
Mambo binafsi kama hicho ambacho amekiuliza Rich, mambo binafsi, kuna namna yoyote wakati anakuja na anakuvaa yalifungua milango, yalifunga milango? Kwa sababu nikirecall juzi Rosario alisema kwamba alivyosema kwamba haiko sawa kiakili, kuna baadhi ya mikataba ya kikazi iliondoka, akisema kwamba hatuwezi kufanya kazi na mtu ambaye hayuko sawa kiakili.
Hivi vitu vina njia mbili. Vikujenge, vikubomoe. Vinaweza vikakujenga, yani makelele yakawa mengi ukapata deals nyingi, kama msanii anaweza akapata show nyingi kwa sababu kipindi hicho anakuwa na makelele mengi. Lakini pia yale yale makelele yanaweza kukubomoa, yani yanaweza kukufanya usiwaze chochote, ukawa unawaza yani najitoaje kwenye hivi vita na nini. Hiyo time sasa unaojiwaza kujitoa ndio unapopoteza muda wa kufanya kazi zako. Kwa hiyo ina njia mbili. Utoboe au
Ikutoboe.
Noma sana. Kwa hiyo kwako wewe imefanya nini hiyo?
yeah. Hizi kelele bwana zimekuja njia zote mbili.
Yeah.
Kuna times ilinifanya nikashindwa kufanya kazi zangu zote kwa sababu zilikuwa zinanitesa, yani kwamba bwana mimi ndo naongelewa hivi sasa hivi, mimi mbona sio mtu wa hivi vitu? Lakini unapokutana na watu ambao bwana hii ndio yenyewe sasa unatakiwa uivae, ingia huku usikwepe. Kwa hiyo najaribu kuingia lakini nashindwa hivyo hivyo, mguu ndani mguu nje, tunatoboa.
Oh yeah.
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 Naona kuna cha
Ile ngoma yangu ile nimemshirikisha bwana Simba.
Okay. Okay.
Mbona ghafla sana?
Amna hiyo chenga mwili inaitwa pa. Bana.
Ile bwana ile ngoma.
Chenga mwili.
Bana.
Umeitafuta huko. Au je, kwa sababu
Umeitafuta na
Nimemwelewa lakini.
watu mwanzo watu walikuwa wanasema kama hiyo ikiwa ngoma ya Diamond atakuwa amekosea. Kwa hiyo ndio watu ambao inabidi wadili kule kwenye Bongo Flava nini. Kwa hiyo ni kama mmepiga chenga ya mwili anaposema president hapa kwa sasa hii tufanye la hiyo.
Noma sana.
Kwa hiyo ni la Iyobo lile.
Ile goma langu ile. Ndio na madansi mengi.
Linatoka lini sasa?
Wiki hii nafikiri kwenye Jumatano hivi hapa.
Okay. Jumatano. Ulikuwa unasemaje kuhusiana na vibonge?
Jerito yuko hapa kutoka na sogea hapa kidogo tuzungumze.
Oh, yeah?
Hapa hapa tunafikiri utapata kusikika vizuri mwanangu, mzee wangu. Nimekuwa nikimuona mara kadhaa kwenye maharusi kicheza na wakienda kama watu fulani wa kutoa burudani, lakini ghafla nikamwona yuko na wakina Moze na dancers wengine wakubwa hapa nyumbani Tanzania.
Ndio. Okay. Moja.
Wakati watu wanakuona umbo kubwa na kudance ipo, kwa sababu wengine wakiona na huyu bwana kama anakutuongopea, ama kuna changamoto unakutana nazo, kuna challenge na kukuta kuona kwamba tupishe yule nani yuko wapi, wewe bwana utacheza nini bwana, hebu tueleze kidogo.
Yaani kwenye sijui nianze wapi, sijui nimalize wapi.
Inama hapa tukusikie vizuri bwana.
Kwenye kudance mimi mwili wangu yani haunitesi kwa chochote.
Oh yeah.
Yaani niko free, yani niko yani na uwezo mwili wangu.
Unaruka nao fresh tu.
Kwamba nimeanza kudance toka mdogo, napenda kudance nini kwa mpaka hivi ndo naondoka nao kama hivyo. Issue ya kwamba eti tupishe, no, haijai kutokea.
Eti tupishe.
Ile issue kutokea kwamba Watu sehemu wanakuita kwenda kuwafundisha watu kudance kama hivyo maharusi, mates wale wanafundisha kucheza nini. Lakini ukifika hivyo watu wanakushangaa, hii wewe ndo mwalimu? Hii mwalimu gani bonge hivi?
Eti ndo mwalimu.
Kwa mimi nawakomeshaga wale. Nikiona watu wanaongea najua wanashangaa huu mwili anakuaje mwalimu? Kuna mimi natoa staili zangu ngumu zile. Kwamba mwenyewe mpaka ndo wanambia kaka samani unajua ulivyokuja.
Za kabatini.
Tukaona huyu mwalimu gani mbona tuzingua? Ila tubadilishie tu staili nyepesi nyepesi.
Wanakubali wenyewe.
Wenyewe wanakubali.
Safi.
Umekutana na Moze, mnafanya kazi pamoja, nimekuwa nikiona mnafanya videos nyingi, challenge nyingi. Ulienda kwake, alikuita ama mlikutana vipi? Kwa sababu yeye yupo kwenye game muda mrefu, ana experience ya kutosha, ameshacheza majukwaa makubwa nchi tofauti tofauti.
Moze kitu kilichofanya tukutane kuona video ya Rayvanny Chombo. Ndio imetoka pale, ndo nikatafuta kuna video fulani ya Rayvanny hivi na hivi. Kabla ya kutoka video Moze ngo namuonaga mtandaoni. Kwa da, afu mimi navyo dance watu waambia, wewe mbona bonge afu unacheza, kwa nini usimtafute Diamond? Una dance mwenyewe tu kwenye maharusi nini? Kaambia bwana kumfikia wewe na kwa shughuli. Lakini Moze nikaanza kumtafuta kitambo kabla hata so juzi kati hata kabla videos.
Okay.
Nilimtafutaga bro hivi na hivi mimi na dance hivi tukawa na chat, lakini sio kivyo, so wana kama sasa hivi. Kwa mbenda kutafuta hivi na hivi ndio hivyo, lakini kwenye video ya Rayvanny kafanya nisogeane naye karibu kwa sababu nilikutana na kina Dumi nani, tukawa tunafanya sehemu mazoezi wote, kwa ndo nikapozoeana na Moze.
Oh, yeah.
Yeah.
Kwa kimsingi bwana Bigi bado upo kwenye njia ya kufika upande kwa Moze ufike kwa Diamond kama walivyokuwa wamesema.
Hiyo inategemea.
Oh yeah.
Kwa hiyo kama itakuja sawa. Ila mimi nilipofika kwa Moze najua nitafika sehemu fulani.
Yeah.
So lazima kwa Diamond au vipi, lakini tutasogea kiasi fulani.
Kwa hiyo kutafsiri ni kwamba yoyote anaweza kudance kwa hali ilivyo mpaka sasa, ama kuna utaratibu ama unafaa kuwa vipi?
Haijalishi mwili au
Kivyovyote vile, uwe na mwili mkubwa, uwe na mwili mdogo, uwe na umri mkubwa, uwe na umri mdogo, ama pana techniques fulani za ili uwe dancer mzuri.
mdogo, mlemavu kawaida.
Kwanza kila kitu kama unapenda lazima ukifanya utafanikiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwa napenda kudance japokuwa mwili mzito nini au vipi, lakini muondoka nayo kama hivyo. Kwa hiyo kama kitu unapenda hata kudance, hata kama unafundishwa leo kama unapenda, utaanza mdogo mdogo utakuja kama Moze kusema alikuwa anatambaa sasa hivi anatembea, kwa kukimbia waacha akimbie. Kwa hiyo sisi kuna watu ambao tunawafikisha kwenye kukimbia tunaacha wakimbie.
Wanakimbia wenyewe. Safi.
Ukizungumzia vibonge, kuna kibonge mwingine huwa anajipaka masizi mtandaoni, nimemuona sana. Sio anaitwa nani yule bwana yule? Nani anaitwa? Chesco?
Mwanae huyu.
Yule anaitwa nani yule?
Aita
Aitwa Chesco yule.
Chesco.
Umeona sasa.
Nimemuona sana yule jamaa na anafanya ucheshi kupitia wewe. Anajitia masizi.
maokoto kupitia Moze. Kumbe ni content kabisa Moze.
Sasa mimi mara kwanza nimeona nikaona kitu fulani hivi cha nikakiacha kama kilivyo, lakini naona kadri muda unavyozidi kwenda jamaa anapata interviews sasa hivi watu wanamuhoji na nini na nini.
Kinaenda.
Hii kwako wewe inakupa tafsiri gani? Honestly, yani kiukweli kabisa unavyoona vitu kama vile ama day one unamuona yule jamaa amejitia masizi anafanya kwa kuigiza, wewe unawaza nini? Unafikiria nini? Unaonaje wewe?
Mara kwanza nilimchukulia tu kama kituko, kama yeye anavyofanya vile, nikaona jamaa fulani ni mchekeshaji, lakini kila anachokifanya yeye anakifanya. Mimi nilishukuru kwanza Mungu. Nilishukuru kwanza Mungu kama naweza kufundisha watu wakajua kucheza, niweza nikacheza style watu wakazicheza karibuni ulimwenguni kote. Lakini kumbe nina kitu kingine Mungu amenibariki, anaweza kaigiza mtu akapata riziki. Nilishukuru zangu Mungu na nikambless kwanza hapo. Mimi simchukii yule jamaa, napenda kuona anavyofanya, ila tu asizingue.
Asizingue kwa maana gani?
Nitakuonesha siku moja akizingua, nitakutumia DM, nitakwambia hapo ndo kazingua sasa. Sasa namuona toka anapoelekea, namwangalia, unajua namuona kila siku, naona huyu anapoelekea huyu.
Ah, unamfuatilia, okay.
Akizingua nitakutumia, nitakwambia sasa kazingua.
Hapa ndo kwenye kachukua.
Hivi kwa
No,
Yeah.
mfano, nataka nijue bwana Moze.
sana.
Mzee Kunambi. Kwa mfano kuna washikaji wengi sana wametoka pale WCB.
Maana kuna nani?
Kuna Harmonize ushakuwa pale, manake kuna baadhi ya ngoma zao labda ushahusikaga kwenye kutengeneza zile styles ndivyo Rich Mavoko. Sasa hivi Vanny Boy pia katoka. Wameondoka watu wengi pale. Wakiondoka kama vile manake mnakuga mmeshaambiwa kwamba oya, yani sasa hivi hata Konde akiwa na jambo lake bwana, na goma langu hili linaitwa Uno bwana Iyobo na dancers wangu hawa njoo wanoe noe kidogo. Hivi Kunambi uendi.
Kinachotokea muona wenyewe wakishajitoa wanajikuwa wamejitoa kwenye familia kabisa yani. Sio kujitoa kutoka kwenye rebo na kwenye familia. Hata kukupigia hivyo hawakupigii.
Automatically tu hawakupigia, hawakucheki, wafanye chochote. Unakutana na vitu vyao tu mtandaoni. Sasa kama wao hawakukucheki wewe inabidi utumie akili zako. Kama hawakunicheki basi hata mimi si like, unapita tu unatafuta post nyingine.
Na ndio ukweli ulivyo.
Yeah.
Ndio ukweli ulivyo.
Oh yeah. Hivi marafiki ama maneno mtandaoni chawa kwa bosi wako, kuna namna yoyote amepunguza ukaribu wako, like kupiga simu, like simu yake moja tu unapokea?
Chawa. Sasa kinachotokea machawa, mimi nina pati kubwa sana kwenye kazi ya Simba, si ndio? Kama nyimbo inatoka natakiwa nifanye dance, natakiwa nifanye promotion kwa upande wangu, yani natakiwa nifanye kazi yangu kwenye upande wangu. Hivyo shows, kuandaa shows na kila kitu. Machawa mimi hawanizuii chochote kwa sababu hawaingiliani na chochote na kuhusu mimi. Kwa hiyo mimi hawanizuii chochote kwenye kelele zao.
Yale mafungu ambayo alikuwa anatolewa maokoto hayapunguze sasa hizi. Mose bwana, mpunguzie kidogo bana.
Hapana.
Mose mbona nyingi hizo unampa?
Haya. Hapana, hayahusiani na uchawa ya kwangu. Ya kwangu ni ya kazi.
Oh yeah.
Yeah.
Bwana, cha mwisho mimi nataka nimalize.
Yeah.
Bwana Moses, mbona nikishika mimi, mbona nikitaka kuzungumza kama kuna jambo bwana hiyo bwana nitalizungumza hivi mimi. Mbona tuko kawaida tu.
Anakuogopa.
Hivi hapa kuna muda umesema kwamba Nasibu alikuwa anasema kwamba sasa wewe utadance kama alikuwa amini utakuja kutoboa. This time pia still bado una dance.
Yeah.
Kuna washikaji zangu wanajiuliza sasa hapo hapo kwenye hilo swali, utadance kwa Diamond hadi lini? Au utakuja kujishughulisha na mitikasi mingine? Yaani utakuja kutoka WCB na wewe ukaamua kuendelea na mitikasi yako, au wewe ndo kama pale kwenye bio yako ulivyoweka WCB for life?
Mi nipo. Yaani kwenye dance nipo, yani nilikuwepo, nipo na nitakuwepo. Yaani mtanikuta sana. Vijana wanaokuja watanikuta, nitawapokea. Alafu kusema kufanya kazi na Simba mpaka lini, ile ni familia, unajua. Safari ilikuwa ni ndefu, Brother Dula anajua.
Yeah.
Yaani ile ni familia, yani tokea siku ya kwanza yani. Kwa hiyo nipo pale. Nipo hata wewe ukija ukiwa msanii mpya pale unakutana na mimi na kuelekeza watu wana dance hivi kwenye mziki hapa watu wanasimamaga, yani nitakuelekeza.
Oh yeah.
Kwa hiyo pale mimi nipo sana, sijui nikwambieje. Kuhusu mitikasi mingine ipo, lakini hii ndo njia iloleta ile mitikasi mingine, hatutaki kuiacha. Kwa hiyo nipo sana mwanangu, usiwaze.
Mimi la kwangu la mwisho alafu utamalizia brother.
Okay.
Sawa eh? Leo mimi nataka kama vile Moza tugaie somo. Katika umri wako ambao ulikuwa nao na vijana ambao wanatusikiliza sasa hivi, kipi ambacho unaweza kuongelea kuhusiana na mapenzi, pesa, umaarufu, kwa sababu vilikujia wewe alafu unaweza ukawa wakati vinakuja ulikuwa haujui jinsi ya kudili navyo, lakini leo huyu hapa uko hapa.
Da. Noma. Kwanza vinachanganya. Afu vina mtindo wa kuja pamoja. Unapoanza kuwa maarufu ndio utaona wanawake wengine wote ambao wewe ulikuwa huwaoni. Yaani kuanzia hapo ndio utaanza kuwaona. Alafu maarufu unakujaga mkavu.
Hauje na kumbe hauje na kitu.
Hauji na kitu. Hauji na kitu. Unakujaga mkavu. Unapokuwa maarufu ndio unaweza kutengeneza njia za kutafuta, za kupata pesa yani, si ndio?
Yeah.
Sasa unapokuwa maarufu mpumbavu ndio unaishia kwa wale kina Zuena, wewe unaona kama uko na kina Beyonce, kumbe pale unapoteza na unapotea kabisa.
Yeah.
Kwa vinakujaga vyote kwa pamoja. Unachotakiwa ni kufocus na kazi yako. Yaani kama ulikuwa maarufu kwenye comedian, hakikisha ile comedian inaleta pesa na maisha yanaendelea. Tunachanganyikiwaga tunapokuwa maarufu, tukikutana na wale wachumba zetu tunabakia ndani. Tulisahau kumbe tulikuwa tunatoka nje kwenda kuchekesha barabarani ndo tukawa maarufu, sisi tunabakia ndani. Ukibakia ndani kuna bwege atapita, utaondoka na upepo ya.
Noma sana.
Kwa hiyo
Noma sana.
Safi.
tunatakiwa tu focus na vipaji vyetu na kile ambacho kimetufanya watu watujue.
Oh yeah.
Yeah.
Lini unaondoka WCB?
Nipo sana bro. Mpaka neno ligeuke BCW, yani nipo pale.
BCW.
Nipo pale ya.
Kipi kizuri mwisho, kipi kizuri na kinakufurahisha WCB ama kinakufanya useme hivi kwamba nitabaki sana mpaka jina libadilike?
Mpaka libadilike.
Kuna nini kizuri pale?
Kikubwa ni ukaribu wa mimi na bro, yani vile anavyonihusia, vile anachoniambia kwamba ushacheza sana, ushakuwa dancer mkubwa, fanya hichi ambacho hujawahi kukifanya. Mimi nilikuwa sifanyi dance class, unajua. Kwanza nilikuwa siamini kwenye dance class na bwana nikafundishe mtu kweli afu akijua inakuwaje. Acha nicheze mwenyewe. Akaniambia hapana, madansa wote duniani wanafanya hicho kitu. Kwa hiyo ndo mtu wa kwanza alinishauri kufanya. Lakini pia ndo mtu aliniambia nijifunze kucheza mapiano. Mimi ni vitu ambazo sikiamini kabisa.
Oh.
Kwani hii ndo dance gani?
Mambo ya kuchezesha macho hivi kama utakata roho.
Yo, dance gani? Akaniambia dunia imeondoka, huko ulikobaki kwa shauri yako utabakia huko utaonekana mkongwe.
Yeah.
Noma sana.
Mambo ya ukongwe saa hizi, yes.
Ondoka huko. Kweli ni mtu ambaye ananielimisha vitu vingi. Kwa hiyo ndio maana nasema nipo WCB, nipo sana sana kwa sababu ya ukaribu na bro.
Na ndoa yako na Masharafu lini sasa?
Oh yeah.
Ndoa na Mashalavu.
Mimi nafikiri tuisubiri kidogo kwa sababu bado tujasema ni wapenzi. Kwa haiwezi kuwa ndoa. Haiwezi kuwa ndoa. Nikishakwambia tushakuwa wapenzi, ndoa itakuja. Au unasemaje?
Nakubali.
Vibonge afanya jambo eh? Tukiwa tunamalizia.
Vibonge lazima watusalimu. We, itakuwa ina maana.
Ah, basi sawa. Basi sawa.
Haiwezi kuwa kibonge.
Sasa maana yake nini?
Eh?
Hicho hapo kinaitwa kibonge piano hicho.
Wewe bana mzee wa mapiano bana. Bana tusogeze viti kidogo bana.
DJ Sama huyu hapa.
Watusalimu kidogo, itakuwa haina maana.
Ah, ina maana hata kidogo.
Kuna mwingine atakuwa na kama mmetuongopea bana. Vibonge yenyewe bana hata wachezi. Bana.
Baadaye kupitia mitandao yetu ya kijamii utapata kuona hii hapa Kibonge Gang CEO mwenyewe tuko hapa, unapata kuenjoy DJ Sama huyu hapa, alafu tukimaliza inakuwa dakika 10 za maangamizi. Mwanetu Liam yuko hapo nje anakuja muda sio mrefu.
Party Master.
Yes.
Chiapa, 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 chiapa.